Huu. Mijitu kweli inashuka.
Anamaliza Christmas yule.
Mijitu kweli inafanyaje? Inashuka.
Christmas atamaliza yule.
Na taarifa nilizokuwa nazo, sio msemaji wa Simba. Nielewe. Na Simba haikunituma mpaka tarehe 19 kuendea tarehe 20. Wana Simba majembe mapya yako mjini. Mwamba mmoja ameshafika. Yupo.
Kutoka nchi gani?
Juu ana clash, chini ana devela. Mguu wa kulia anacheza, mguu wa kushoto anafanyaje? Anapiga. Hatari. Huyo mwamba kama chini unamweka Yusuf Ali Kagoma. Juu ukamweka huyo mwamba. Alafu ukamweka mchezaji mmoja kutoka South Africa analainisha. Hii timu hata wakae kwa mzee Shabani wanakufa. Kila mwana Simba ndani ya masikio yake anapenda kusikia kizuri kutoka Simba. Na leo kama mlivyosema waandishi wa habari kwamba Simba tuna jambo kubwa kwa namna ambavyo tumeona kupitia kwa msemaji wa Simba na tumeona kupitia kwenye peji Simba. Leo hii ni waibie siri namna ambavyo research inayofanya kujiridhisha. Wana Simba, kila simu ya mwana Simba ina bando. Kila simu ya mwana Simba ina bando. Dhamira na nia kusubiri muda mwafaka kuona namna ambavyo klabu nini inakuja kusema. Kwa sababu tunaamini hakuna jambo baya linalosemwa na klabu ya Simba mbele ya wana Simba. Kwa hiyo tuwe na subira, tuwe na uvumilivu mpaka pale ambapo msemaji wa Simba Ahmed Ally atakaposimama katika nanyi waandishi wa habari atakakwenda kuzungumza. Lakini niseme tarajieni mambo mazuri kutoka Simba. Tarajieni mambo mazuri kutoka Simba. Simba hatujawahi kuwa na jambo baya. Simba hatujawahi kuwa na jambo dogo. Mfano siku tatu zilizopita mpaka 4, wakati tunatawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya CRDB, msemaji usiku ule anasema kesho paredi litaanzia katika uwanja nini? Uwanja wa ndege. Waandishi wa habari mmekusanyika, mmekuwa mashahidi. Kuna watu wamefanya maparedi miaka 5 iliyopita, lakini bado paredi waliofanya Simba ilikuwa paredi la kipekee. Bado paredi waliofanya Simba limetrendi kuliko ni paredi ya miaka 5. Na moja jambo ambalo lilotrendi siku hizi, naomba sana wenye mahoteli waseme, kila hoteli yako weka tangazo, kila ukishiba, ukikiona kichaka unaruhusiwa kwenda kujisaidia. Unaruhusiwa kwenda kuchimba dawa. Ukiwa na maradhi unachimba dawa, unafanyaje? Unapona. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutarajia kupata mambo makubwa, tupate mambo mazuri. Kikubwa subira, subira min Allah.
Jezi zinazungumzwa sana, lakini pia vile vile kilele cha siku ya wanasimba, Simba Day, na lenyewe pia liko mbeleni linazungumzwa sana. Mnatarajia mwitikio kiasi gani kwenye hili mambo haya mawili makubwa? Mzabuni wa jezi Jayrutty, hii jezi ulovaa pasina shaka ni ya msimu ujao. Amejipanga dhahiri kwenda kuileta ile ni ya msimu uliopita. Amejipanga dhahiri kwenda kuwaletea jezi nyingine kuelekea msimu.
Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Tanzania hakujawahi kuvaliwa jezi original. Hapo nyuma watu walikuwa wanafanyaje? Wanaamini. Lakini kuanzia mwaka jana Watanzania wengi wameamini kumbe kuna jezi nini? Original. Na hizi jezi original zimevaliwa pekee na klabu ya Simba Sports Club. Mletaji ni huyu huyu Jayrutty, mzabuni wa jezi wa klabu ya Simba. Ndio timu ya kwanza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvaa jezi zenye barcode ambayo inakuonyesha ile jezi ina kiwango gani na imetengenezwa katika kampuni gani na wapi ilipotokea na tarehe ngapi imetengenezwa na tarehe gani inakwenda kuexpire. Afrika ni jezi pekee imevaliwa na Simba Sports. Ninachokiamini, ninachokisubiri mwaka huu kuiona jezi wanaovaa Simba inakuwa na ubora zaidi kuliko ni ya jezi ya mwaka jana. Jayrutty hajawahi kukosea. Jayrutty amekuja kuwafungua watu macho waone. Jayrutty amekuja kuwazindua watu akili zao ziweze kuoperate na kuona mbali. Kumbe inawezekana. Watu jezi original walikuwa wanaziona tu. Wanavaa Liverpool, wanavaa Arsenal, wanavaa Barcelona, wanavaa Inter Milan, wanavaa Juve. Katika bara la Afrika nao wanavaa Simba
Sports Club.
Moja tu Ndio ilijaribu kufuata nyendo za Simba Al Ahly kutoka Misri. Lakini jezi zinazovaliwa mwaka huu, haya maneno ya ekeni nyinyi waandishi wa habari mje kuniuliza, ndani ya bara la Afrika kitambaa kwa ubora wake wanakuja kuvaa Simba Sports tu kwenye bara la Afrika. Nimefanya research, kitambaa kinachokuja Ulaya jezi klabu mbili tu.
Simba
Klabu mbili bara zima la Ulaya haina kitambaa ambacho jezi zetu mwaka huu zilizotengenezewa. Liverpool, Barcelona.
Ujero tu.
Niwaombe wana Simba, wakati wa kutengeneza kibubu umefika. Tengeneza kibubu chako cha mbao, weka kamdomo juu. Wazee wenzangu wa miaka 80 wanajua ninachozungumza. Ukipata 1000 2000 weka kwenye kibubu. Weka dhamira katika moyo wako kwamba hii ninachoweka itimie 40,000, itimie 45,000 ili nikanunue jezi original za Simba nikatambe nazo Simba Day.
Nalisubiri kwa hamu kiasi gani siku ya wanasimba?
Ubora wa usajili wa mwaka huu wa Simba, ubora wa kikosi cha Simba. Tunapokwenda Simba Day, mwana Simba ukakosa kuvaa jezi original, mimi naamini utakuwa hujaitendea haki Simba. Juzi kwenye paredi tumeona basi mbili,
Ndio Eliza
Eliza na Eliza nyingine, lakini Eliza moja ni ya Simba yenyewe ambayo Jerut aliweka ahadi atawapa nani? Wana Simba. Lakini kwa nini aliweka ahadi na amekwenda kutekeleza? Maana yake tumempa support, ametekeleza ahadi alifanyaje? Aliyoiweka. Ili atekeleze za nani ahadi zilizobaki, maana yake lazima tumpe nini? Support. Kumpa support Jeruti si kuzungumzia tu kwenye vyombo vya habari, ni kwenda kununua bidhaa ambazo anafanyaje? Anazozitengeneza. Juzi nilikuwa zangu Morogoro katika tamasha bomba, tamasha kubwa la Wape. Jana wakati narejea, mwanangu anapenda Simba kama mimi babake. Baada ya kunisalimia, nilikuwa nimevaa jezi yangu ile nyeupe ya Jeruti. Akaniuliza swali, baba, nani kama Jeruti? Nikamwambia hakuna kama. Kwa hiyo mimi naamini mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa sawa sawa.
Mikoi umezunguka.
Lakini waandishi wa habari, wacheni niseme katika hili. Wana Simba tuna kumbukumbu nzuri, tuna kumbukumbu mbaya. Huwa sipendi kuizungumza katika vyombo vya habari kwa sababu na kwenda kutonesha mioyo na maumivu na machungu kwa wanasimba, lakini napaswa niyazungumze kwa sababu na msingi wa kuzungumza hayo ambayo nataka kufanyaje kuyazungumza. Kila mwana Simba arejee kumbukumbu miaka 5 kwenye ligi NBC, kwenye mashindano yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Simba tukufanya vizuri. Katika rekodi mbaya toka Simba itengenezwe ni miaka 5 iliyopita, ndio mwaka ambao tulipoteza dhidi ya watani wetu, tunakwenda kufungwa goli 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Miaka 5 iliyopita tumenyanyasika na watani, tumefungwa zaidi ya mara 6 mfululizo, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka ya nyuma. Bado tuna makovu, tuna makovu. Kwa nini nasema tuna makovu? Kwa sababu ukiwa na kovu, ukipita kwenye mtu ukijigusa, maana yake linatoka kwenye kovu linarejea kwenye nini? Kwenye kidonda. Kidonda kikikija, maana yake inakuja nini? Maumivu kwenye moyo. Wako watu wanatengeneza kampeni waturudishe kwenye maumivu kwenye moyo. Wapo. Siri. Taasisi yote inahitaji kuwa na watu waaminifu. Mainfluencer wa Yanga baadhi yao sio waaminifu. Mwaka jana kwenye bonanza lao waliiba. Nani anakataa mwandishi wa habari nitoe ushahidi?
Mimi napinga hilo. Mimi napinga Mikoi.
Waliiba kamera. Mimi najua wallahi waliiba. Na ndio maana Yanga mwaka huu wamebadilisha utaratibu, hata mafluencer ushahidi upo. Ulikuwa uruhusiwi kuingia katika jengo la Yanga mpaka uwe na beji. Kweli sio kweli? Nyinyi waandishi wa habari semeni Kisugu muongo. Mtacheka sana, alafu mtajiuliza mimi napata wapi? Kwa hiyo taasisi inahitaji kufanya kazi na watu waaminifu. Hakuna taasisi inaweza kufanya kazi na mtu ambaye si nini? Si mwaminifu. Kwa hiyo taasisi ya Wape Tabasamu ni mbingu na ardhi na nini? Juzi mmeona jambo limekwenda vizuri Morogoro.
Kina mama zaidi ya 200 wamefikiwa, wamepewa majiko. Unapokwenda kutoa majiko zaidi ya 200 kwenye mkoa, nini umefanya? Kwenye nchi nini umefanya? Maana yake kwanza umekwenda kupeleka msingi wa kina mama, lakini pili umekwenda kuhifadhi mazingira ya mkoa, kwa sababu kama walikuwa wanatumia mkaa, mkaa hutumiki tena, kwa maana miti haifanyaje? Tuwapongeze wale vijana. Lakini kabla ya wao tumekwenda shule mbili, vijana wale wamekwenda kutoa madawati 100. Alafu wewe unasema eti mimi kwa sababu navaa nguo ya njano mimi Yanga kwa nini sikuitwa? Jitazame hata familia yako inavyokaa vikao, unaitwa?
Mikwema kama unapiga dongo. Kwenye vikao vya familia
Unaitwa? Kwa hiyo kikubwa mimi niseme, na ndio maana nendeni mkaangalie. Goalkeeper alianza Aishi Manula, Azam. Fullback ya kulia akacheza Shomari Kibwana, Yanga. Fullback ya kushoto Romalisa, nje ya nchi. Kuna Yanga? Kuna Yanga? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Mikoi, kabla hujaondoka mimi nataka nimalizie na jambo moja tu. Nisaidie kulitamka kocha. Jina la kocha wa klabu ya soka Young Africans.
Mimi sijasoma, nimeitafakari sana na kwenda kulichanganua. Mwisho wa siku nikana wataalamu wangu, labda Kiswahili tutumie neno boga. Boga.
Jina la kocha wa Young Africans?
Boga.
Hapo unamaanisha nini sasa boga?
Mimi lile jina nilivyotafsiri kwa lugha ya kwangu na kutafuta, na mimi Mzaramo nikaona nitumie neno boga itakuwa rahisi zaidi kuliko ni majina mengine.
Boga hapo
Ndio kocha. Ndio kocha. South Africa timu yake alikuwa anafundisha imefungwa mara nyingi na timu alikuwa anafundisha Steven Barker. Stellenbosch.
Mikoi unasema?
Wallahi nakwambia, nendeni mkatafute takwimu hizi. Lakini waache nimalizie ule msemo mama yangu Mama Doris wa Demwai aliwahi kuniambia, aliyelala
Wacha alale.
usimwamshe. Ukimwamsha
Utashtuka. Kwa kuna namna mmewaingiza chaka hiyo.
Aliyelala usimwamshe. Mmeangalia namba saizi za yule mwalimu? Zinalizisha?
Ana makombe mengi.
Wape hongera.
AFL, lakini pia
Swali la mwisho. Tumeona msimu uliopita ubora wa kikosi cha Simba umeboreshwa kwenye dirisha dogo. Lakini moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye swala ni Jerut. Je, unaona ni wakati sahihi au pia washiriki kwenye usajili msimu hapa kwenda
Kwanza sina uhakika katika hicho ambacho nilichokisema. Lakini registration ni jambo la kitaaluma. Tuachie ambao tumewakabidhi hiyo kazi. Simba ina management ambayo ina watu wako makini sana. Mwenyekiti unakwenda kumtaja Clatous Magori, makamu mwenyekiti unakwenda kumtaja Murtaza Mangungu. Unakwenda kuitaja kamati ya mashindano chini ya jemedari asiyeyumba, aliyesimama, anayejua kufanya kazi kusini, anayejua kufanya kazi kaskazini, anayejua kufanya mashariki, anayejua kufanya kazi magharibi. Anaitwa Swedi Nkwabi. Waandishi, msio na wasiwasi, content mtapata mwaka huu. Mijitu kweli inashuka.
Anamaliza Christmas yule.
Mijitu kweli inafanyaje? Inashuka.
Christmas atamaliza yule.
Na taarifa nilizokuwa nazo, sio msemaji wa Simba. Nielewe. Na Simba haikunituma mpaka tarehe 19 kuendea tarehe 20. Wana Simba majembe mapya yako mjini. Mwamba mmoja ameshafika. Yupo.
Kutoka nchi gani?
Juu ana clash, chini ana Devela. Mguu wa kulia anacheza, mguu wa kushoto anafanyaje? Anapiga. Hatari. Huyo mwamba kama chini unamweka Yusuf Ali Kagoma. Juu ukamweka huyo mwamba. Alafu ukamweka mchezaji mmoja kutoka South Africa analainisha. Hii timu hata wakae kwa mzee Shabani wanakufa.
Shukrani sana.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.
With the outside of his boot is Haaland!